Mtu mwenye akili hana muda wa kuwadharau wengine, bali huna muda wa kumheshimu. Usimdharau mtu usiyemjua, maana hujui mtakutana wapi na atakuwa nani. Kuna watu leo wamedharaulika mahali walipokuwa, lakini leo wamekuwa watu fulani. Unafikiri kwamba mkikutana utakuwa hata na ujasiri wa kumwangalia? Si rahisi. Kwa hiyo usimdharau usiyemjua, maana hujui Mungu kamwandalia fungo lipi. Wenye vyeo wasiwadharau wasiokuwa na vyeo, maana hujui kesho atakuwa na cheo kipi, alafu akakuajiri wewe ambaye ulikuwa huna cheo au uliokuwa na cheo. Kwa hiyo Mungu amekupa cheo, waheshimu, wathamini wale ambao wako chini yako, na ufanye kazi nao kwa upendo, ukithamini kwamba kesho hawa wanaweza kuwa watu fulani. Mtu akikudharau, usiangalie dharau yake, muangalie Mungu atakayekupa akili nzuri, kesho utakaenda kumwajiri mtoto wake wewe. Kuna watu wao wanajisahau sana. Wanapofika kwenye level fulani ya maisha ndio wamefikiri wamefika. Hujafika bado, maisha ni safari ndefu. Kuna wakati gari inaweza ikapaki ikahitaji service, na wewe unaweza ukahitaji service. Bwana asifiwe. Haleluya. Miili yetu huwa inahitaji service. Wakati mwingine vichwa vinauma kwa sababu kichwa kimejaa vitu vingi. Tumbo likijaa uchafu huwa lina flash. Damu ikiwa nyingi inabidi iende kutolewa. Kwa mwili wetu pia unahitaji service. Mungu atusaidie. Kwa hiyo usimdharau usiyemjua. Hujui kesho atakuwa nani na mtakutana naye kwenye eneo lipi, hujui. Mungu akikupa akili, kaa na watu vizuri, maana mtaji wa mtu ni watu. Kaa na kila mtu vizuri, usigombane na watu, usikorofishane na watu, hata kama Mungu amekupa cheo kipi, hata kama Mungu hajakupa cheo, kaa na watu vizuri. Hapo ndipo utakapokuwa na akili nzuri. Sio ukienda mtaa huu unagombana, ukienda ofisi unagombana, ukirudi ofisi unagombana. Yaani kuwa kazini na kila mtu, ukisema leo nimeacha kazi, waseme jamani, mpaka wanajisikia kuumia. Lakini kuna watu leo wakiacha kazi wasema Mungu amesikia kilio chetu sisi. Jamaa katoka kazini, anasema leo lazima nikachinje mbuzi. Maana jamaa alikuwa anatunyanyasa, alikuwa anatuona kama vile sijui sisi ni kanda mbili za kuendea chooni, sijui alikuwa anatuonaje. No, hufai kuwa hivyo, hufai kuwa hivyo. Mheshimu kila mtu kwenye nafasi yake. Umepewa cheo, usifike wakati wasema mimi ndo bosi, mimi wote munisikilize mimi. No, hapana, hapana. Mimi nikishasema nimesema. Hapana, hapana. Umenunua gari, umenunua gari zuri Prado, usiwadharau walio na VST, maana kesho nao watanunua hayo maprado. Hata unapopita katika dimbwi la maji, mvua inaponyesha, akipita bodaboda, wala usiingie kwenye shimo, pita kwa utaratibu. Mungu atusaidie. Mwambie jirani yako kuwa kama ulivyo na uwe mwenye akili. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtu mwenye akili ni mtu ambaye hana muda wa kudharau wengine. Na wewe sasa usijifanye kujidharaulisha, maana kuna matendo mengine anafanya mpaka tunakudharau, mpaka watu wanakudharau. Jirekebishe, watu wasikudharau. Kila akikuona mtu anakudharau kwa sababu gani? Wewe mwenyewe unajidharaulisha. Mpendwa, sikiliza, heshima haianzi kwa mtu au kwa jirani. Heshima inaanza na wewe mwenyewe. Yaani ukijiheshimu wewe, wengine watakuheshimu. Usipojiheshimu wewe, hakuna atakaye kuheshimu. Kuheshimu hutengenezwa na mtu mwenyewe. Jiheshimu, uheshimiwe.
Usipoheshimiwa, usipojiheshimu unategemea nani akuheshimu? Jiheshimu. Jiheshimu.